Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma amezindua mashindano ya utamaduni ya Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi nchini CDF Jenerali Jacob Mkunda. Katika uzinduzi huo, Naibu Waziri Mwinjuma ameendelea kusisitiza kuwa Rais Samia Suluhu Hassan yupo mstari wa mbele kukuza utamaduni, vipaji na ajira.
Mheshimiwa Rais amekuwa akituongoza mara kadhaa sasa kuhusiana na umuhimu wa ku preserve utamaduni wetu, na amekuwa akilisema hili kwa sauti kubwa na mara kwa mara kwamba miongoni mwa mambo ambayo pengine yanatufanya tuwe tulipo kwenye masuala ya tabia za sisi wenyewe ni kusahau sisi ni nani, na miongoni mwa namna ambazo tungeweza kurudisha kujikumbusha kwamba sisi ni nani ni kwa sisi kuhakikisha kwamba tunaurudia utamaduni wetu. Tunafanya kwa nguvu nyingi na kuhakikisha watoto vizazi na vizazi wanajua tulipotoka na tunapotakiwa kwenda bila kupoteza maana yoyote katikati.
Awali, kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni Naibu Waziri wa Utamaduni, mwenyekiti wa mashindano hayo Meja Jenerali Mbaraka Mkeremi amesema haya yote ni katika kuelekea sherehe za miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ.
Akaona JWTZ ikiwa ni moja ya taasisi ambazo pamoja na majukumu yake ya ulinzi lina wajibu wa kudumisha utamaduni wetu, linapaswa kuangalia namna ya kuhusisha hali hiyo.
Uzinduzi huu umepambwa na wasanii nguli kutoka jijini Dar es Salaam. Mariam Songoro, Azam News, Dar es Salaam.